They not score. After that, they play 80% in the camp, and they wait, they wait, they wait, they wait, they fight, they defend. So that's very difficult to play like that. Also, I speak like that before, but I don't like to speak about referee. But today I'm not happy for referee. Look very good this game. You will see that my striker Duke is alone and is not offside. So football is like that. We must to accept. And another things, when that's not possible to win one game, we must do everything to not lose this game.
Haya, ni kocha huyo anasema pia hana furaha na mwamuzi katika mechi ya leo, na kikubwa anazungumzia mchezaji wake alikuwa onside.
Yeah. Ndio. Okay.
Baada ya tafsiri ya waamuzi kutafsiri kwamba ni offside na sio penalty nilosema.
Kwamba ni offside. Mimi kwangu
Anasema alikuwa ni onside.
yeah. Okay.
Wewe kwako nini?
Mimi kwangu mwamuzi Arajiga. Unajua katika wiki ambazo waamuzi wamevurunda zaidi ligi kuu soka Tanzania ni pamoja na mechi za weekend hizi. Okay, pamoja na mechi ambayo jana kama ulishuhudia mechi ya Namungo na Dodoma Jiji ilimfanya mpaka kocha Meke aingie uwanjani.
Ndio.
Sawa eh? Sasa waamuzi wetu kwa asilimia kubwa wamekuwa na wimbi la kufanya hovyo, kwa maana kwamba kushindwa kutafsiri sheria 17 vyema.
Sasa
Sasa kwenye mechi
kwanza njoo.
ya leo naona Arajiga na kila sababu ya kumpa pongezi katika kile ambacho amekifanya.
Kwa nini?
Amechezesha vyema kabisa.
Kwa hiyo na wewe unasema unatafsiri vipi kwa ulivyoona?
Kocha alienda na matokeo mfukoni huyu.
Ndio sababu yake.
Ndio sababu yake. Lakini kiuhalisia kocha Arajiga katika mechi ya leo lazima ifike mahali tuheshimu wapinzani ambao wanaokwenda kukutana na timu hizi kubwa. Mwamuzi akisema asimame kwenye sheria, kweli makosa yako mengi sana kwa hizi timu kubwa, mimi ninachokwambia. Lakini kwa kile ambacho amekifanya
Kwa hiyo unataka kusema mara nyingi hizi timu kubwa huwa zinafaidika na waamuzi.
kwa asilimia kubwa sana, Saidi Kilumanga, yani mwamuzi salama yake ili aishi vizuri mtaani azibebe hizi timu. Wanipata vizuri?
Utakuja kunitafsiria yani kwa maana gani sasa anaishi vizuri?
Kwa maana kama kuzibeba,
Sasa anaishije vizuri kama anazibeba?
si timu ikipata matokeo chanya sasa Simba au Yanga, yani ikipata matokeo chanya kelele hakuna, lakini ikifeli, ikiingia kwenye mfumo lazima atazongwa zongwa tu. Sawa. Wakati taarifa inatoka kuhusiana na Arajiga kwa mwamuzi wa hii mechi, si ndio? Kuna mwenzetu mmoja alipandisha hii clip, alipandisha hii taarifa mapema kabisa. Sawa. Mwamuzi huyu akamtafuta jamaa, bwana vipi? Mbona mnatupa pressure namna hiyo? Jamaa akamwambia hakikisheni mnachezesha vyema kwa kutafsiri sheria vyema. 17 za mpira.
Sawa.
Unasemaje?
Sina la kusema. Hayo maoni yako.
Mimi kwangu mwamuzi kafanya fair tu. Kafanya fair. Unataka kuniambia huyu kocha sawa, Yanga ingeshinda angesema haya.
Maoni yake kocha yeye ni tofauti.
Na ndio maana hata mimi moja kati ya watu ambao nilikataa kauli ya kocha Ramovic baada ya kuondolewa ligi ya mabingwa, akasema ligi yetu haina intensity. Wakati mwezi Disemba anachukua tuzo ya kocha bora pamoja na Clement Mzize, hakusema. Kwenye mechi 4 Yanga ilishinda goli 16 na kuruhusu goli 2 tu.
Tempo ya Yanga leo umeionaje?
Iko chini sana sana.
Kwa nini? Ala.
Saidi Kilumanga, unaniuliza hicho kitu, unajua kile ambacho kimetokea.
Sasa si ndio niambie kwa nini?
Yeah, kwangu mimi naweza nikasema JKT Tanzania wana kila sababu ya kupewa pongezi kwa namna ambavyo leo amecheza.
Ndio.
Kocha Ahmad Ally alisoma Young Africans ni timu ya aina gani, ni timu ambayo inapenda kucheza kwenye nafasi ambazo ziko wazi. Yeye alichokifanya baada ya kuisoma Young Africans kwenda kukaa kwenye nafasi na kuwafanya Young Africans wapate wakati mgumu wa kulitazama lango, aidha katikati au pembeni.
Sawa.
Mashambulizi yote yalikuwa yakivurugika kwenye eneo la katikati pindi ambapo Young Africans inapokwenda kushambulia, na ndio maana Mudathiri haya hii leo kama kiungo namba 8 ameonekana kupiga pasi mkaa nyingi sana, mbali na yeye peke yake kama kiungo namba 8, lakini pasi za mwisho za Young Africans zilikuwa hazifiki kwa wakati sahihi kwa sababu JKT Tanzania walikuwa wameziba mianya ya Young Africans kuweza kupita kulitazama lango kwa usahihi wake. Yanga wakati wanakwenda kushambulia, unaona kabisa lango la JKT lipo sema kwenye impossible angle.
Walikuwa wakipata wakati mgumu zaidi kwenda kulishambulia kwa shabaha. Kwa sababu gani? Ni discipline bora ya kocha Ahmad Ally aliyoifanya na kuwasoma Young Africans ni timu ya aina gani, na hii haina tofauti na kile ambacho amekifanya kocha Robert Matano kwenye mechi dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ahmad Ally.
Aliisoma Simba ni timu aina gani, ni bora katika mapambano, akajua kabisa kwamba upande wa Kibu Dennis, nguvu ya Kibu Dennis ni kubwa tofauti na ya nani na Chasambi, wakawini katika eneo lile. Sawa, kuwasoma Simba.
Ndio.
Na hata Ahmad Ally leo hii ameisoma Young Africans ina ubora katika maeneo gani. Sasa ambacho Young Africans walitakiwa kukifanya ni kuwalazimisha JKT Tanzania, cha kwanza kuwavuta kwenye eneo lao na kupiga kaunta ambazo ni shabaha, na kuwafanya JKT Tanzania wapige amini wafanye makosa kwenye eneo lao. Lakini ukiangalia imekuwa ni changamoto.
Yanga kupitia kwa Ali Shabani Kamwe wamepokeaje matokeo haya upande wao kama uongozi?
Tumepata sare, tumepata pointi moja, ni tofauti na matarajio ambayo tulikuwa nayo, lakini ndio football, ndio ligi, ugumu wake, ubora wake. Kwa tunaamini inshallah tunakwenda kujipanga. Next time tukiwa bora zaidi tupate matokeo mazuri. Kwa advantage ya kuongoza gap kileleni, tumeshindwa kufanya hivyo. Kwa tukajipange next time tutarudi kwa tukiwa imara zaidi. JKT ni timu nzuri, ni timu ngumu, timu yenye wachezaji wazuri. Tuli expect patakuwa pana ushindano, kweli ushindani umetokea. Kwa hiyo sio issue ya uwanja.
Sio ishu ya uwanja, maneno ya Ali Kamwe akizungumza na kuthibitisha kwamba JKT ni timu nzuri, ni timu bora, sio ishu ya uwanja. Maana yake mwanzo uwanja ulijaa matope kama una kumbukumbu vizuri, watu wakazungumza sana kuhusiana na matokeo yale.
Yaani JKT ni timu nzuri kwa sababu gani? Kwa sababu imecheza na Young Africans haijashinda au
Si amesema kwamba yani kwa namna ambavyo wamecheza kwenye ubora.
leo?
Leo ndio ni timu nzuri, kwani timu mbaya JKT?
Sawa. Ya, ni kweli ni hii hapa. Sasa cha kufanya, yes, ni kweli kabisa.
Sawa bwana. Sasa ndio tuko na Yas.
Yas ambayo anatupa nguvu kubwa sana kwa hivi sasa. Wacha tuwaambie tu kwamba huu ndio mwezi wa wapendanao na Yas hawana jambo dogo hata kidogo, wamelichukua hili jambo Yas na Mixx by Yas. Moja kati ya kitu bora kabisa ni kupe maujanja mwezi wenyewe. Hakikisha tu kwamba
Kujipenda mwenyewe ni raha zaidi. Yasi ni wakati.
sasa mambo yamekwenda tofauti kabisa, ni alama mbili.
Sasa iwapo Simba akishinda kesho, maanake anarudi kwenye kuongoza ligi.
Msiba sitaki kesi mimi mwenge hapa.
Sinza vipi huko? Nasikia watu wanaonekana Sinza huko.
Wewe wache. Wewe wache.
Watu wanakuwa wazito.
Hii Zambia Gamondi.
Capital E. Habari za michezo za nyumbani zimeletwa kwako na Mixx by
Kocha wa JKT Tanzania kwenye laini, kama unatusikia na maafande wa JKT Tanzania wameuma kweli kweli, wamejua kulishikilia bomba vizuri sana.
Maafande hao waliouma meno kwa Yanga Afrika. Mchezo ni
Sawa. Sasa Ahmad Ally, unatusikia, pengine mpango gani ambao umeingia nao hii leo kuhakikisha kwamba unawabana mbavu Yanga?
Mimi nafikiri ni wapongeze wachezaji kwa kunisikiliza na kunielewa, kwa sababu mpango ambao tulikuwa nao, tulikuwa tuna siku moja tu, maana tumesafiri kutoka Arusha tukafika Jumamosi. Jana tulikuwa tuna session, lakini session ambayo hasa tulifanya darasani kwa maana ya kuangalia ku set up mindset za watu. Basi kulikuwa hakuna vitu vikubwa sana, kwa sababu ni na siku 7 na mechi 3. Kwa hiyo kwenye umo umo kuna safari, umo umo kuna uchovu wa mechi. Kwa hiyo ilikuwa sio sana kwenye mazoezi ya uwanjani, ilikuwa sana ni darasani kuona zile strength za opponent zikoje na weakness zikoje, then twende uwanjani tuwe bora kila moment, tujitahidi kuwa bora kwenye kila time na kuweza kuheshimu, kwa sababu tunacheza na timu nzuri na timu bora kwa sasa Afrika pamoja na kwetu hapa Tanzania ina wachezaji wazuri na ni bingwa mtetezi. Kwa hiyo lazima tuwe tuna discipline mwanzo wa mchezo mpaka mwisho.
Sawa, hicho nachozungumza kocha, kwa kiasi gani unafikiri kimeweza kutekelezeka katika mpango wako uliopanga?
Asilimia kubwa wamefanya vizuri, asilimia kubwa wamefanya vizuri, bakia asilimia chache tu. Kwa maana ya ule mpango wa kuattack kwa transition, tumia counter attack, then kama tungeweza kutumia zile nafasi mbili ambazo tulizipata kati ya zile nne, naamini labda tungeweza kupata matokeo ya point 3, lakini yote tushukuru kwa kazi ambayo wamefanya staff, pongeze management kwa support yao.
I think kama tutakwenda hivi, naamini tutakuwa tuna msimu mzuri.
Kocha Ahmadi Ali, wewe unasemaje kwa namna ambavyo ulivyotazama mechi? Kuna muda wachezaji wako walikuwa wanacheza kwa kuzuia zaidi kuliko kushambulia kwenye kutafuta goli.
Tumejiandaa kucheza na timu bora kwa sasa Afrika, yaani sio tu Tanzania, East Africa. Yanga ni timu bora, iko kwenye top level, ina wachezaji ambao ni brilliant player. If kama hauko na well organized in defending, kwa maana ya kuheshimu, unaweza ukapoteza mechi, tena sio kwa goli moja, unaweza ukapoteza hata kwa goli tatu mpaka nne. Kwa hiyo tulipaswa kuwa na mpango huo, kuwaheshimu wao kwanza, kuwapa wao mpira, sisi tukae nyuma ya mpira ili tukiupata mpira tutumie hizo transition.
Ligi unaionaje kwa namna ambavyo inavyokwenda mpaka hivi sasa?
Ligi ni ngumu sana bro, ligi ni ngumu sana, hatupaswi kulala every day, every time. Hata watu waliopo chini nao wameamka, timu zote zinakuja, zinashinda, zinasogea. Kwa hiyo hatupaswi kulala, all the time we need to work out, work out kila siku.
Muda wote wanahitaji work out kama alivyoweza kusema.
Yeah.
Huyo ni kocha Ahmadi Ali wa JKT Tanzania.
Nilisema pale awali discipline ya kuheshimu Young Africans, kukaa nyuma ya mpira na kuwafanya Young Africans wasilione goli namna ambavyo alivyozoea.
Imewasaidia.
Kumbuka Yanga ukiingia kwenye mfumo goli 5 6 kawaida.
Ni kawaida mno.
Waulize Kenya Gold, waulize Simba msimu uliopita wakaingia kwenye mfumo kala kono la nyani. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwa Young Africans, kwa wana deserve kupata pongezi, lakini wasiishie hapa. Kwa sababu usikashangaa wameikamia Young Africans.
Mechi inayokuja wanapoteza.
Mechi inayokuja 3-0. Inakuwa
Hivi hichi kinachotokea kwa hivi sasa ndo kile ambacho ulichoniambia nyuma ya mic.
kwa Young Africans. Kwa mimi nilivyoitazama Yanga, kitu gani?
Umejielewa? Kabla hatujawasha mic, nasema hichi kinachotokea ndo hicho ulichoniambia nyuma ya mic.
Kwa asilimia kubwa ni hayo.
Ni hayo.
Kwa asilimia kubwa.
No.
Kwa sababu mimi ni mtu wa kutembea tembea usiku.
Wa kutembea tembea usiku. Usiku unachanja mbuga kwa Lemi huko.
Nachanja mbuga vibaya mno. Kwa Lemi ndo wapi tena? Narudi nyumbani.
Big Boni ule mtaa unaingia Big Boni pale unaenda kutokea wapi pale?
Saidi wale, acha habari zako.
Leta maneno bwana Ng'ombe Club bwana.
Moja kati ya kitu bora ni kuweza kukutana ndugu jamaa na marafiki kwa pamoja, na mkipata mziki mzuri kabisa na vinywaji baridi, wakati wa nyama choma iko pembeni, safi kabisa. Hii inaizungumzia ni sherehe ya nyama choma. Hapa tunakula nyama kuanzia supu hadi choma choma bwana. Unataka
Choma tu. Yani iwe choma.
ngumu sana, alafu inakata moto wa uwajibu wake kukituliza tu kichwa. Lakini kweli ubora wa attacking midfielders ambaye ana ubora kama Super Bernard Morrison kukufanya wewe ambao umekaa nyuma ya mpira ufanye makosa. I say wengi wanapenda kudribble tu mipira, lakini kuwalazimisha wapinzani wafanye makosa bado sijaona winga kama ile.
Sawa.
Kuna kazi ya kufanya kuingia sokoni kuwapata mawinga ambao wenye ubora kama wake wa enzi zile, achana saizi, enzi zile.
Waenzi zile.
Sasa hivi ana enka za kutosha naye.
Sawa. Bwana, leo kuna michezo mingine miwili ilipigwa.
Yes.
Mchezo